Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa Moureen Ngigi na commentator wamejipata matatani kutoka kwa mafans, na hii ni baada ya commentator na Moureen Ngigi kwenda mbele na kuwakashifu watu ambao wamekuwa wakiwakashifu na kuwa compare with other people. Na ukiangalia vyema kabisa from the statement ambayo Moureen Ngigi alishare kwenye Insta stories, you can tell 100% she ain't happy about it, what was happening to her, na ikapelekea mumewe commentator kuingilia kati na kusupport mkewe, na hiki kitendo cha commentator 254 kumsupport mkewe kiliweza kuwafurahisha wengi, na kuna baadhi ya Wakenya ambao pia hawakuweza kubambika na hiki kitendo. Na ukiangalia vyema kabisa statements ambazo Moureen Ngigi aliweza kushare ni kana kwamba last year alikuwa so frustrated na kuwa compared na kuwa attacked from both side. Na kwenye Insta stories alisema hivi, "Quick reminder, you are gonna stop comparing me to other people this 2025. To my fans, continue with the love and support. For the haters, continue doing what you do personally, but don't compare me with someone else. They are nothing like me and I'm nothing like them. Do better." Na hii statement ya Moureen Ngigi ilikuwa supported na mumewe commentator 254 ambaye alienda mbele na kusema hivi, "Najua bado after hii mtaongea, but anyway the message is home. Stop comparing people na hujai kaa na mtu hata one day to understand them. Everyone has their own path. We will eventually all get to a promised land. Niko na mengi naweza taka kusema, but it's not worth it. Let's all chase the bag, 'cause in the end that what will earn you respect here. God hapo pengine tupiganie." Ukiangalia vyema kabisa kulingana na statements ambazo hawa wawili wameweza kuongelelea ni kana kwamba 2024 was a year of full of ups and down kwa Moureen Ngigi na commentator. Wamekuwa wakiattackiwa na mafans ambao ni mahaters wa kwao, na kuna wakati ambapo commentator alianzisha show mpya yake inaitwa Weekly Warm Up, na iliweza kuwa kukashifiwa na wengi wakisema kwamba ameweza kumcopy Oga Obinna, lakini hata baada ya kuwa criticized alizidi kuendelea mbele na baada ya kutoa hizi statements ati kwamba watu waache kuwa compare, haizikuweza kupokelewa vyema kabisa na mafans ambao walijawa na ghadhabu na kwenda mbele na kutoa ghadhabu zao kwenye comment section kwenye video ambayo ilikuwa shared pale Nairobi Gossip. Kuna huyu dada anaitwa Miss Ndanu alisema bae birthday ya Wambo ilipangiwa na best friend yake na Kioko, maybe ndiyo maana hawakupata invite. Salim Young naye akasema hakuna tofauti ya Kioko na Wambo, mbona Kioko hakuwaita? Bri naye akasema kwani yeye ni nani akwenda huko, hata sisi hatunanga time yake. Na kuna huyu anaitwa Sophie alisema but why call others nothing, angejiita yeye mwenyewe kwa Insta story zake, not good at all. Ukiangalia vyema kabisa ni kana kwamba hawa mafans wao hawakufurahishwa na kitendo cha commentator na Moureen Ngigi kwenda mbele na kuwawarn waache kuwa compare huu mwaka wa 2025. Guys, what's your comments about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.